Bana, kama jana, kama unakumbuka vizuri, jana imetrend sana picha ya kofia ya kijani ambayo of course Diamond Platnumz alivuliwa na shabiki kipande cha Dodoma, na akaonekana kama hajakubaliana na swala la kuvuliwa ile kofia, akapambana sana mpaka kuipata. So ile picha ya hiyo kofia ikashika sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kila mtu akawa anatamani kujua ni kofia ya aina gani, kwa nini Diamond alikuwa so nervous kuipoteza and all that. Mimi nafahamika kama Danzo, hii hapa ni SamMisago TV. Asante kwa kutuchagua sisi. Sasa leo ni mwendelezo tu wa story ile ya kofia, ambapo of course mwendelezo wa story hiyo unatoka kwa meneja wa Diamond Platnumz Mkubwa Fella, ambaye yeye ameamua kumpa onyo fulani hivi bodyguard ama mlinzi binafsi wa Diamond Platnumz Bwana Onesmo, ambaye of course alikuwepo kipindi ambacho Diamond Platnumz anachukuliwa kofia na yeye ndo alipambana mpaka kofia ikapatikana. So Mkubwa Fella kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo inamuonyesha Diamond akiwa amevaa nguo za kijani. Of course amevaa pia kofia ile ambayo ilikuwa imepotea jana ama imechukuliwa na shabiki jana, na caption ya Mkubwa Fella ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Akamtag kwanza Onesmo, upo, angalia ajira, mlinde msanii, taifa linamtegemea. Alafu akataga hashtag WCB for life, hashtag Tanzania, hashtag, alafu akaweka bendera ya Tanzania. Sasa watu wengi wameanza kuwa kama wana comment kwamba kumbe jambo la jana inawezekana lilikuwa lina userious sana kiasi kwamba mpaka mameneja wameanza kumwambia kwamba kijana alinde ajira yake, amlinde msanii wao. So it's sound, ilikuwa ime sound kama vile kumbe jana ilikuwa ni issue so serious, na watu wakaendelea kutengeneza maswali ya kwamba ilikuwaje so serious. Though watu wengine wamechukulia post ya Mkubwa Fella kama ni kitu fulani bragging na utani tu au kuendeleza stories za kofia ya jana. Mimi nafahamika kama Danzo. Anyways, hiki ambacho wanakifanya WCB ni kama kuendelea kuonyesha nguvu walionayo kwenye mitandao ya kijamii, kwamba jambo moja linaweza likafanyika kwa udogo lakini likawa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kama ambavyo jana kofia ambavyo ili trend sana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inaonyesha pia ukubwa wa hawa jamaa kwenye mitandao. Nafahamika kama Danzo, as I told you, make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata ma stories mob.